Kabla ya kuondoka Father, mapema sana asubuhi tulikuwa tukijadili kuhusiana na imani, tukawa tunajiuliza kwamba imani ni nini. Labda kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, ni unaweza ukatusaidia katika upande huo.
Aha, imani tunasema imani ni bayana, ni bayana ya mambo unayoyatarajia, ni uhakika ya mambo usiyoyaona. Yaani imani ni kitu, kwa mfano unaondoka hapa kwenda Namanga, unapopanda gari unaamini kwamba utafika wapi?
Namanga.
Namanga. Kwa hiyo una uhakika huo kwamba unatarajia utafika Namanga. Sasa kitu fulani kikitokea hapo katikati, lakini nasema ni bahati mbaya, lakini imani yangu ilikuwa naenda wapi? Namanga, na nimepanda gari lililo sahihi la kunipeleka wapi? Namanga. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kinachogusa moyo wa mtu ndani. Unajua, wanasema kuna mtu wa nje na mtu wa ndani. Sasa mtu wa nje ni nani? Mtu wa nje ni wewe unavyoonekana, umbo lako, kichwa, masikio hivi, huyo ndo mtu wa nje. Lakini vile vile tuna mtu wa ndani, ambaye mtu wa ndani ni nani?
Ni moyo.
Mtu wa ndani ni roho na nafsi. Roho na nafsi. Sasa roho ni nini? Roho ni chembe ya umungu ndani ya mwanadamu. Yaani mwanadamu wewe ndani yako una umungu. Sasa ule umungu ule ndani yako ndio inaitwa roho.
Father Mangwangwi, kitu ambacho kimepelekea mpaka tukawa tunajadili kuhusiana na ishu ya imani ni kile ambacho kimetokea kwa wenzetu kule nchini Kenya kwa Paul Mackenzie, kupelekea paka idadi kubwa sana ya watu kufa kwa sababu ya kufunga kwa minajili kwamba ya kwenda kumuona Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukasema ni vyema pia tukuulize kuhusiana na hili. Una jambo gani la kuliongelea katika upande huu wa imani ambayo imetokea? Na si hilo tu, tumeona miaka 20 iliyopita Kibwetere, lakini pia kuna wengine ambao tunaona mara kwa mara zinatokea na vitu kama hivyo. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo?
Sasa hilo ndio ulikuwa naenda tuachie hapo kwamba imani, tukienda moja kwa moja kwenye swali lako. Sasa imani, kuna imani sahihi na imani potofu.
Ndio. Asante.
Imani sahihi ni ipi? Umepanda stendi, gari wanakupiga debe na wamekatisha tiketi na umeingia kwenye gari la kwenda Namanga. Hapo imani hiyo inayokupeleka Namanga ni sahihi kwa sababu gari linaenda wapi? Namanga.
Ndio.
Lakini pia kuna mtu anapiga debe pale pale stendi, anakuambia gari hii inaenda Namanga, lakini kumbe kiukweli haiendi wapi?
Namanga.
Namanga.
Ndio.
Umelipa, umekaa kwenye siti vizuri kabisa na dereva, na wewe hujui Namanga huko hujawahi kufika, lakini kiimani unaamini ndiko ninakoenda, alafu unasikia gari iko Kia. Sasa unauliza vipi jamani, naenda mzaa tunaelekea Namanga. Sasa mbona nimesikia Kia? Na kadiri ya mimi Kia ni kuelekea Moshi. Unaona? Kwa sasa hiyo ni imani potofu. Sasa kuna imani sahihi kabisa, lakini vile vile kuna imani potofu. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba mtu ana uhuru wa kufata dini yoyote na imani yoyote. Na niseme pia kwangu sichelewi kusema pia kwamba ni bahati mbaya pia kwamba serikali haina dini, lakini watu wake ni wanadini. Ni sawa, kwa sababu huwezi kusema serikali yetu dini yake ni hii, lakini watu wana dini.
Ndio.
Ila kitu ambacho angekifanya serikali kuingilia kuzichunguza, maana hao walioko serikalini ni wanadini pia, kuchunguza hivi kila kanisa kwa Wakatoliki, hivi kila msikiti au kila ni sahihi kweli, na tutumie vigezo gani kupima? Kwa sababu sasa mwishoni tukiachia uhuru namna hii, ndo hapo yule Yeremia anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Lakini watu wenye maarifa wapo. Sasa wanatumiaje hayo maarifa ili kuhakikisha watu hawa hawadanganywi stendi? Anapopanda basi ni kweli basi la kwenda Namanga, na si analipa nauli, wakati basi hili haliendi wapi? Namanga. Kwa hiyo kuna haki ya kuchuja. Si kila, na Yesu mwenyewe alisema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ndiye atakayerithi uzima wa nini?
Wa milele. Watakuja wengine watasema mimi nilitoa pepo, mimi nilifanya viwete watembee kama ni kweli, mimi nilifanya watu waone kama ukufanya mchezo wa kuigiza.
Mimi nilifufua.
Maana ndio shida hiyo. Kuna wengine anamtoa mtu Songea, anampachika, anamfanya kama vile kilema. Nafanya mkutano mkubwa wa Injili hapa Arusha, alafu nasema yule anakuja na magongo hapa, anatoa ushuhuda nimetembea. Kumbe lengo langu ni uongo, nikusanye hela na vitu kama vile. Sasa serikali ina wajibu, kwa sababu sisi ni watu wao, tuko chini yao, ina wajibu wa kuhakikisha pia wafanye nini kuscrutinize hivi kweli ili kanisa Katoliki kweli linaenda na manga? Ili basi linaloitwa kanisa Katoliki ni kweli linaenda na manga? Kwa vigezo gani? Watajua wakiwasiliana na wakuu wetu na nini, watakaa ili kupima. Sasa kwa sasa hivi kila mmoja anaibuka. Hata mimi sasa hivi nikifukuzwa kanisa Katoliki naanzisha cha kwangu, naita vyovyote, na nitatumia Biblia na nitajisajili na nitaendelea tu. Sasa kilichotokea kina Kibwetere na hawa, ninaweza nikasema ni udhaifu kwa namna moja au nyingine wa kuto kusimamia hizi zinazoitwa dini na madhehebu. Sasa kila kukicha kinaibuka, kinaibuka, kinaibuka. Lakini tunakumbuka hata kule Kenya kuna mmoja yule aliyeibuka akajiita yeye ni Yesu.
Na alikimbilia polisi kwa sababu walikuwa wanataka kumtundika msalabani.
Sasa yule wangemweka ndani. Sasa unaogopa nini? Maana Yesu hakuogopa. Si ulisema ni Yesu, tena Yesu wewe umejiongeza, umeoa. Yule hakuoa, wewe umeoa. Wangewaweka wote, alafu tuone pale msalabani na yeye baada ya siku tatu afufuke. Sasa anakimbia nini? You know? Sasa vitu kama hivi watu ukishampotosha kiimani, unajua mtu ukishamconfuse kiimani akawa hana picha kamili ya kimungu na hofu ya Mungu, huyu mtu kutenda baya ni rahisi sana. Kwa hiyo mimi katika hilo nasema kwamba imani zipo, imani sahihi na imani potofu. Sasa viongozi wetu wa serikali watusaidie kupitia viongozi wa dini. Si vibaya, unajua jambo jema likitokea kwa mwenzako, kwani kuna ubaya gani kuiga?
Hamna ubaya.
Kule Rwanda tumesikia Rais Kagame yeye amesema mtu yoyote anayejiita padri, si kanisa lolote, mchungaji au nani, wewe kabla tuonyeshe uwe na degree ya teolojia. Sasa ukiwa na degree ya teolojia na tujue ni chuo gani, sio vyuo vya magugu maji ya mabua yaliyokauka na vitu kama vile. No. Chuo kinachofahamika kweli, huyu ametoka chuo fulani na amefuzu, na wafuatilie pia kiserikali hivyo vyuo kweli, huyu mtu hiyo degree na mafundisho anayofundishwa ni sahihi. Maana unaweza ukatoka pia kwenye chuo kinachofahamika, lakini pia mafundisho yanayofundishwa kule sio sahihi na anawapotosha watu. Sasa mwishoni mwa siku ndio mambo kama haya yanatokea.
Kwani ni nini ambacho walichonacho paka kumwingia mtu katika moyo na kuamua mtu kudiriki kujifukia au kujichoma moto? Kuna kitu gani ambacho huwa wanawaambia? Ni wana nini ambacho kinatamkwa paka mtu anaingia katika imani hiyo?
Unajua kuna kitu inaitwa spiritual brainwash. Yaani unaoshwa akili yako kiroho. Yaani kiroho, ile akili yako ya kiroho kumtafuta Mungu ile unaoshwa. Unaona? Ni kama mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta utajiri. Umeelewa? Lakini yeye mganga wa kienyeji mwenyewe ana kibanda ambacho hata mvua ikinyesha ananyeshewa, hata ile manyunyu tu ananyeshewa.
Yaani ni fukara wa kutupwa.
Na ni fukara wa kutupwa, lakini mtu anaamini kwamba nikienda kwa huyu atanipa nini? Utajiri. Sasa wewe umeshaoshwa, yani akili yako imeoshwa kwamba umejisubmit kwake. Kwa kila ujinga atakao kujaza unaupokea. Mtu anayekuambia kiungo cha albino ukifanya hivi unapata yani umeoshwa, unaoshwa wewe. Kwa na hawa hivyo hivyo wanapewa injili ya matumaini, injili ya kudanganywa, injili ya kwamba ukiomba tu gari itashuka, kiwanja utapata, hii nyumba utasema amen, kuna ndoto fulani unasema na mimi nitakuwa, yani unaoshwa, ile akili yako ya kawaida inaondoka, wanakujaza akili yao.
Father,
ukishajazwa hiyo akili, ndio maana hata wengine wanaenda madhehebu, unakimbia huko na kule, mchungaji anamjaza huyu nani yoyote yule anayejiita mchungaji au nani ambaye hana hiyo hadhi ya uchungaji, maana nisieleweke vibaya. Huyu maana wanatumia title hizo zote, atajiita padri, atajiita nabii, atajiita mtume, wanajiita hivyo. Alafu mtu mama huyu anaenda na shida, anamwambia shida iko kwa mume wako, huyo mume wako ni shetani. Mama anarudi nyumbani anagombana mke wake, anamwambia mume wake shetani wewe. Sasa kama mume wako shetani, wewe utakuwa nani? Jini, si ndio?
I see.
Na watoto vipepo vidogo vidogo. Kwa hiyo unakuta wanaleta wanafanyiwa brainwash, unashindwa kufikiria mwenyewe, yani hata ile akili ya tu ya kuishia darasa la pili unakuwa huna, unapandikizwa nyingine, kitu kama hicho.
Father, tukushukuru sana kwa pointi kubwa sana ambao wameitoa, na tutakutafuta wakati mwingine moja kwa moja hapa studio tuje tuzungumze mengi kuhusiana na masuala kama hayo. Tukushukuru sana, na muda si mrefu ikifika saa 4 timu ya Radio 5 itakuwepo hapo kwa ajili ya kuweza kufanya live coverage.
Amina, asante, asante sana, mbarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Yes, huyo ni Father Mangwangwi, eh? Kama tulivyokuwa tunamsikiliza ametutoa ile boriti ambayo ilikuwa
Linatuumiza kwenye macho kwa kuhusiana na swala ambalo linaendelea kule nchini Kenya.
Mapema sana asubuhi nilikuwa nikisikiliza moja ya chombo cha habari, wakawa wakizungumza kuhusiana na hili swala kwamba ifikie hatua kwamba serikali itolee macho
Hivi ama baadhi ya madhehebu, kwa sababu Samia ninachoweza kuwaza, ina maana ili kanisa lipo kwa muda mrefu sana nchini Kenya.
lipo
Nilikuwa nasikiza BBC asubuhi, kuna mtu alikuwa anajua anasema dada yake amepotea tangu 2019. Mama yake alikuwa anasali huko tangu 2018. Kwa hiyo ni kanisa la muda mrefu, lakini huyo mtu ana shamba zaidi ya ekari 800.
Na ni ardhi yenye rutuba,
Na ndio wanaozikia watu. Na sio wanazikwa, by the way, wanafukiwa kwa sababu kaburi lina futi 2, futi 3.
wanafukiwa. Yani ni kipisi kafupi tu.
Ina maana hawa watu wote wakiwa wanapotea miaka yote hiyo ilikuwa hamnaga ufuatiliaji wowote. Ina maana serikali haijui kama mahali fulani kuna kanisa, mtu anamiliki ekari kadhaa. Ina maana haya maziko yanafanywaga wakati gani watu hawayaoni?
Na naamini ya kwamba sasa hivi Hilda, kwa muda ikitokea kwa mfano kama kanisa limeanzishwa maybe hapa Radio 5 ni kanisa, na unaona kwamba kuna familia labda hazionekani, ina maana hata miongoni mwa waumini kuna wale waumini ambao tunasema imani haijakolea vizuri, hawajaoshwa, umeona, watajitokeza tu kwenda kutoa pale kwetu bwana iko hivi na hivi na hivi, taarifa hazijasambaa zikafika serikalini kiasi kwamba cha ile kanisa kufuatiliwa.
Bado hawajaoshwa. Hawa watu walikuwa wanazikwaje?
Shimo
Sawa, ina maana kulikuwa hakuna watu wanaoona yale. Ina maana hiyo ekari 800 iko sehemu ambapo watu hawapiti, watu hawalimi, watu hawafanyi shughuli zozote za kijamii.
pembezoni mwa mlima Sayuni.
Sema kuna mambo
Sawa, Mlima Sereta kuna watu basi wanaenda kuomba huko. Kweli semi watu mpaka wamezikwa, watu wengi hivyo wamezikwa.
Ni kitu sijui ni kupuuzia.
Nilikuwa nasikiza BBC asubuhi wanasema asilimia kubwa ya watu walio maiti zilizopatikana na zinazohofiwa pia kuendelea kupatikana ni watoto. Hao watoto walikuwa hawasomi.
Ndio hapo shuleni hamuwaoni.
Hizi shule hamuwaoni, hamtoi taarifa walimu.
Mbona ukuuliza mzazi, mbona uende kwa mzazi, mzazi hayupo.
Sio mwanafunzi, wanafunzi kadha, kwa sababu tunaamini kama ni kubwa ya watoto, wanasema idadi kubwa sana ya watoto.
Ni idadi kubwa sana ya wanafunzi.
Kulikuwa hakuna shule. Hao watu walikuwa hawana ndugu zao ambao washtuke, mbona hao ndugu wamepotea?
Mimi
Wanazikwa tu, wanazikwa tu, wanazikwaje?
nadhani serikali sasa iingilie kati katika ile, na kwa sababu wao ndo
Lakini pia kuna namna serikali haikusimama kwenye nafasi yao.
kabisa kabisa kabisa, na si huko tu.
Lazima tukubali.
Utakumbuka Hilda na Jora, miaka kadhaa iliyopita, umeona kuna matukio mengi sana ya vitu vinatokea, umeona. Tuliona wenzetu wale walikuwa wanaenda, wameenda paka nani, paka airport, wanataka kusafiri kwenda kuhubiri nani kule, na hamna mwenye passport.
Imagine.
Umeona, unawakumbuka hao eh?
Mungu sio hivyo jamani, Mungu sio.
Nakumbuka tu walienda zao mpaka airport, hawana wanaamini muujiza kwamba tutasafiri.
Wanaamini muujiza kama Mungu hafanyi kazi kwenye style ya namna hiyo. Mungu anafanya, anaishi, tunatakiwa tumwabudu kwenye principles.
Nilisikia pia wakizungumzia kuhusiana na bwana Kanyaga mafuta walio nani Moshi pale. Umeona watu wameangamia pale kwa ajili ya kukimbilia kukanyaga mafuta tu, kwa sababu ukikanyaga pale kabisa.
Ni kwa sababu hatujui principle ya kumwabudu Mungu. Yaani kuna mahali tumeacha kumwabudu Mungu, tunategemea kuishi kwenye miujiza.
Na sasa hivi ukijaribu kuangalia duniani tuseme, haswa Afrika, kuna madhabahu ya ajabu. Mtu anachapwa, mtu eti kwamba unaenda kuabudu, ukifika pale kuna beseni kubwa unadumbukizwa kwenye maji, wewe mwanamke unavua nguo zote unadumbukizwa kwenye maji, unaogeshwa na mchungaji.
Afrika ni kiboko. Au unavuliwa nguo za ndani pale mbele ya madhabahu kanisani, eti unavuliwa, unaoshwa huku na mchungaji.
Unavua nguo za ndani.
So hakuna Mungu wa hivyo.
Kuna ile wengine wa kuchapwa viboko.
Wengine wakamboa wale majani kama unakumbuka. Kuna wale wengine walikunywa jiki, unakumbuka? Wasafishwe.
Wasafishwe. Sasa ndio kile ambacho nikisema nani Father Mangwangwi kwamba kusafishwa. Sasa ngoja niwasafishe kwa jiki. Hatari, hatari.
Kuna haja ya kuhakikisha kwamba serikali yetu inakuwa imara, kwa sababu tunaamini kwamba hizi nani si wanachukua wana vibali vya
Wa kanisa.
Lazima wanapewa vibali.
Lazima kuwe kuna kibali lazima
kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni vyema sasa kwamba
na leseni.
wakafuatiliwa sasa. Okay, sawa, kanisa lako liko wapi? Baada ya hapo waumini wako ni wa aina gani? Umeona
Lakini ifike mahali pia semeni na sisi tuache kuwa kama mbuzi.
baba mama unaoshwa.
Unaoshwa. Kwa hiyo ina maana hatujawahi kuoshwa.
Hajafikia.
Hatujaoshwa.
Nitafute mtu aje awaoshe kwa sababu Radio 5.
Mimi hamtanifuata kwa sababu ninaijua Biblia.
Pigwa washing, pigwa mapoda, brainwash, safishwa, yani akili yako ina, yani sema mtu mwenye hivi ukiangalia kwa mfano hapa kwetu, nani mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuwaosha watu?
Unapigwa brainwash. Hii ni nyeusi kabisa lakini unasema hapana, hii sio nyeusi. Nani leo?
Yani ambaye
Kwani umjui? Oh, hapana. Kuna mtu mmoja.
Yani kwamba mtu ambaye unajua unaangalia mtu ambaye kwamba huyu anaweza kuabudiwa, yani akitakachokizungumza watu mnanyoka.
Nilifikiri unasema mtu ambaye anaweza kuwaosha watu wa imani.
Kwenye upande wa mtu mwenye kujua imani na mtu mwenye kujua Biblia ni bwana Wile Xaveri, yule anaijua, umeona, na ana uwezo wa kunani.
Exaveri. Wa kukuosha.
Mimi siku moja unajua siku moja mimi nimwambia, ai, kwa nini usifungue kanisa lako father?
Yaani ukikaa vizuri, ukikaa vibaya yule anakuosha. Yaani ule ukikaa vibaya anakuosha.
Bwana, Mungu ni mwenye nguvu rafiki yangu, tutarudi.